Miaka 50 baadaye, mauaji ya mwaka 1972 bado yanaikumba Burundi. Hapa ndipo alipopatikana baba yake Laetitia Ngendakumana. Baada ya karibu miaka 50 aliweza kutambua mwili wake kwa meno yake manne ya dhahabu. Mauaji ya mwaka 1972 yanakaribia katika kumbukumbu ya pamoja ya Burundi. Kati ya watu 100,000 hadi 300,000 waliuawa. Laetitia alikuwa na umri wa miaka 10 tu baba yake alipokamatwa huko Bujumbura, jiji kubwa zaidi la Burundi.
Everything we had.
Hatukuwahi kujua baba alipelekwa wapi. Ninachojua ni kwamba walichukua ardhi yake, walipora kila kitu tulichokuwa nacho. Tuliishi maisha duni na ilibidi turudi ndani ya nchi.
Baba yake Laetitia alikuwa mfanyakazi mkuu wa benki na Mhutu anayeishi Bujumbura. Alikamatwa na serikali iliyotawaliwa na Watusi na familia ikapoteza kila kitu. Dada yake mdogo Magnifique alikuwa mtoto wakati huo.
There was no relief.
Hakukuwa na nafuu. Bado nina huzuni. Ninapokumbuka yote hayo nadhani labda nisingekuwa na maisha haya kama yasingetokea.
Serikali ya Burundi ilianzisha tume huru na maridhiano inayojulikana kama TRC kuchunguza mauaji ya kikabila na kupata ukweli. Tangu mwaka 2019, TRC imekuwa ikifukua makaburi ya halaiki kote nchini kwa kutumia ushuhuda wa mashahidi kuyapata. Juhudi hizi zimesababisha baadhi ya familia zimefanikiwa kupata mabaki ya wapendwa wao. Katika mji mkuu wa kisiasa wa Gitega pekee, TRC inasema imepata karibu wahasiriwa 7,000 baada ya kufukua makaburi 9 ya halaiki. Disemba mwaka jana ilitangaza kwamba mauaji hayo yalijumuisha mauaji ya halaiki.
Qu'il s'agit d'un génocide.
Tunaposema leo kwamba ni mauaji ya halaiki yaliyofanywa dhidi ya watu wa kabila la Wahutu nchini Burundi, ni mauaji ya halaiki kwa sababu serikali ilipanga kutekeleza mauaji haya ya kimbari kwa sababu rasilimali za serikali zilitumika.
Of the state were used.
Parce que les moyens de l'État ont été utilisés.
Lakini si kila mtu ana maoni haya nchini Burundi. Kilichoanza tarehe 29 Aprili mwaka 1972 kama mashambulizi ya Wahutu wenye itikadi kali dhidi ya Watusi yalisababisha ulipizaji kisasi ambao ulienea haraka na kuwa mauaji ya wasomi wa Kihutu. Wengine wanaishutumu TRC kwa upendeleo kwa sababu wajumbe wa tume hiyo wengi wao ni wa chama tawala kinachoongozwa na Wahutu.
Il faut quand même reconnaître qu'au Burundi, le conflit.
Lazima mtu atambue kwamba nchini Burundi migogoro ya kikabila ni mada ya mara kwa mara ambayo inatumiwa vibaya sana. Wakati Watutsi walipokuwa madarakani, wazo la tishio la Wahutu lilikuwa ni mada ya mara kwa mara, ambapo leo ni kinyume chake, ni wazo la tishio la Watutsi ambalo pia ni mada ya mara kwa mara.
It's the opposite. It's
TRC imekosolewa kwa kuzingatia utafiti wake kwenye maeneo ambayo Wahutu walizikwa na kupuuza yale ambayo wahasiliwa wa Kitusi walipatikana. Asia Gamba, Mwanzo TV.